Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869730.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa, na hasa ikiwa imebakia siku moja tu kuelekea katika dua bora kabisa na dua adhimu, dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, dua ambayo bila shaka ina makusudio makubwa kabisa ya kwenda kufungua fungua vifungu mbalimbali ambavyo ulivyofungwa. Hivyo bila shaka tunaona kabisa kheri nyingi zinakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu, tapeka salamu kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tutakwenda kuangalia ndani ya hili jambo la dua ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala akipenda kesho kwenye majira ya jioni kabisa baada ya salatul magharibi, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Utaona namna gani dua hiyo yatakavyokwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, na muda huu ni kwa ajili ya salamu. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika maandalizi bora ya jambo bora litakalokwenda kuwaacha watu wakiwa huru, neema juu ya neema.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mnayetufuatilia muda huu, mimi nikwambie tu kwamba Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, yuko imara na maridadi kabisa, kwa lengo la kutujuza machache katika mengi ambayo tutakwenda kuyapata mnamo siku ya kesho kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi. Kubwa zaidi kwa wewe ambaye haujatekeleza na kukamilisha zile taratibu, basi nafasi unao ni muda mchache sana, maana kesho ifikapo jioni dua hii itakuwa iko live kabisa hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hapa tutakwenda kutazama je, mengi katika mazuri ambayo yanajificha katika dua hii, dua ya Nabii Yunus ambayo inakwenda kuacha watu huru kwenye maradhi, kwenda kuacha huru waliofungwa jela, inakwenda kuacha huru watu wenye biashara zao, kadhalika na wewe ambaye unatamani kupanda katika cheo chako hapo makazini, mambo yanakwenda kuwa mazuri muda mchache kutoka sasa. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kunako siku adhimu sana, mwezi 27 mnamo kesho, Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha.
Yalla yalla. Sahih na saba sahih.
Tunaomba kufahamu ni zipi kaifiati za dua ya Nabii Yunus ambazo kesho itakwenda kufanyika, na baada tu ya kufanyika basi watu kuweza kuachwa huru kunako vifungo walivyofungwa kwa namna tofauti tofauti.
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa mkononi mwangu ninacho kitabu.
Yalla yalla. Naam.
Kitabu hiki kinachoitwa Diwanu Yusufu Diwani fi Duai Yunus alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Katika kitabu hiki ndicho ambacho tumeeleza kwa ufasaha sana siri iliyo katika dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, na miongoni mwake tulianza kuzisema katika darsa letu lililopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yunus. Naam. Naam.
Wanaojua maana haraka sana wamejisajili pamoja nasi katika orodha ya watu 27.
Naam. Na saba.
Niwakumbushe tu wale ndugu zangu ambao walituma majina yao, lakini zile shuruti ambazo zilizotakiwa wao wazitekeleze bado hawajatekeleza. Wana masaa machache ya kuyafanya hayo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitaleta kaifiyati kwa uchache sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Baada ya kuona password inayopatikana katika dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuwafungua fungua wale ambao wamefungwa katika vifungo vya aina mbalimbali, wakawa kila wanalolifanya wao limefungwa, wakitafuta kazi hawapati, na wakipata hawadumu, na wakidumu inakuwa haina baraka upande wao.
Naam.
Kumbe tayari wamefungwa fungwa katika Nyanja hizo kupitia dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, ambayo Mwenyezi Mungu kupitia dua hiyo alimtoa Nabii Yunus katika kina cha bahari na akamtoa katika jela ya tumbo la samaki.
Naam. Naam. Samaki
Ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukutoa nawe katika vifungu vya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliona password katika darsa iliyopita ya kwamba tutasoma bismillahi mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
34.
Lakini kadhalika tutasoma suratu Al-Kauthar, kwa maana inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Inna shani'akahu huwal abtar.
Hii tutasoma mara 108 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa nini mara 108?
Naam.
Twende sambamba uweze kupata password iliyokuwa bora biidhnillah. Na kwa nini ikawa ni sura hii ya Kauthar biidhnillah katika dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam.
Ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Kisha baada ya kusoma suratu Al-Kauthar, kisha baada ya hapo kuna maneno ambayo inatakiwa useme, au inatakiwa yule ambaye anayekufanyia dua ayaseme maneno hayo kwa niaba yako biidhnillah, ili Allah aende akafungue fungue vifungo vilivyofungwa fungwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subh. Naam. Na utukufu wake Allah subhanahu.
Utasema ana mathalu Yunus ana makrub arju minka farajan wa makhrajan wa aunan minka ya man la yusalu illa anta.
Allahu akbar.
Bila shaka utasema, ewe Mola wangu, mimi ni mfano wa mja wako Yunus alayhi salatu wasalam.
Naam.
Kwa nini? Ana makrubun ya Rabbi, mimi nina mitihani, nina mazonge ya Rabbi, nimefungwa fungwa mimi. Arju minka farajan ya Rabbi, natarajia kutoka kwako unifungue vifungu vya aina mbalimbali, lakini nahitaji faraja kutoka kwako, wa makhrajan, na njia za kuyaendea mafanikio yangu. Mola wangu, wewe unazijua njia hizo, nipe njia hizo nipite ili niyafikie yale mafanikio yangu. Wa auna minka, na msaada utokao kwako Mola wangu ninautamani. Ya man la yusalu illa ant, ewe Mola ambaye hakuna yoyote anayeombwa na akampa anayeomba ila ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Haya maneno yanasemwa baada ya kuwa imesomwa Suratul Kauthar mara 108 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
8. Allahu akbar.
Unaona mambo yanavyokwenda kuwa mazuri hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya hapo utasema maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
34.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 34.
Naam. 34.
Kisha baada ya kumaliza mara 34 utasema tena maneno haya: ana mathalu Yunusa ana makrubu arju minka farajan wa makhraja wa aunan minka ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum, mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 34. Allahu akbar.
Yani hizi 34 34 34 ndo password ambayo yenye key ndani yake, kwa maana ufunguo bora wa kwenda kufungua fungua vifungo ambavyo ulivyofungwa.
Naam.
Wewe ambaye ndoa yako imefungwa furaha hakuna, insha Allah ufunguo ndio huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya hapo utasema maneno haya: ya man lahul amru kulluhu as'aluka alkhaira wa a'udhu bika minash sharri kullihi La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 34. Allahu akbar.
Unaona sa mambo yanavyokwenda kufunguka funguka biidhnillah.
Naam, naam.
Kisha baada ya hapo utasema farij anni au farij fulana ibna fulani alkarba min alkarbi waftah lana abwaba alqabuli walijab ya man yujibu almubtarra ana almubtarru ana mathalu Yunus ana makrub arju minka farajan wa makhraja wa aunan minka ya hayyu ya hayyu ya hayyu, mara 34 biidhnillah.
Ya 34.
Yani hapa utasema farij anni, ewe Mola wangu nifungulie fungulie vifungo vilivyofungwa, nipe faraja Mola wangu, au fariji fulana, au ya Rabbi mfungue fungue vifungo aliyofungwa fungwa mtu fulani, wa minal karbi, kutokana na shida na mitihani ya aina mbalimbali.
Allahu akbar.
Waftah lana, na utufungulie Mola wetu abiwaba alqabuli walijaba, milango ya kukubalika kwako Mola wetu na majibu ya dua yetu ya Rab. Ya man yujibu almubtar, ewe Mola ambaye huwa anawajibu waliozongeka, waliosibiwa na mazonge ya kila namna. Ana almubtar, mimi Mola wangu kwako nimezongeka, au fulanu almubtar, fulani amezongeka. Ana mathalu Yunus, mimi ni mfano wa Yunus, au fulanu mathalu Yunus, ni yupo mfano wa Yunus. Ana makrubu, ya Rabbi nimezongwa mimi. Ya Rabbi fulani amezongwa, ya Rabbi fulani kafungwa fungwa. Arju minka farajan wa makhraja, Mola wangu nataraji kutoka kwako ufunguo wa kufungua fungua yale yaliyofungika fungika, na faraja kutoka kwako, auna minka ya hai, na msaada utokao kwako yewe Mola uliye hai. La taakhudhuhu sinatun wala naum, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Wala naum illa subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahu akbar.
Kisha baada ya hapo utayasoma majina hayo takriban kwa mara zisizopungua 34.
4
Utasema hivi: ya hayyu qabla kulli hayy, ya hayyu ba'da kulli hayy, ya hayyu la yushbihu al-hayyu, ya hayyu laysa kamithlihi al-hayy, ya hayyu la yusharikuhu al-hayyu, ya hayyu yuhyi al-mauta, ya hayyu la yahtaju ila al-hayy, ya hayyu yumitu kulla hayy, ya hayyu yarzuqu kulla hayy, ya hayyu la yamutu abadan, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu al-hayy, ya hayyu fawqa kulli hayy, ya hayyu ya'lamu hayata kulli hayy, ya hayyu yaqdiru ala kulli hayy. Unakwenda nazo katika utaratibu huo mpaka zinakuwa hayu isiyopungua mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
34.
Kisha baada hapo utasema hivi: arju minka farajan wa makhraja wa aunan minka ya man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Allahu akbar.
Mara 34 wahalumma jarra na kuendelea katika hali ya kionjo tu hiki.
34. Allahu akbar.
Dua yenyewe ni kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam, ndugu natufuatilia muda huu, naona sana namna ambavyo dua hii ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam ilivyo na ladha na nitamu, na unaona kabisa majibu makubwa makubwa na mazuri mazuri yanakwenda kupatikana kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kila mmoja anakwenda kufungukiwa katika yale ambayo aliyofungwa na kuzongeka nayo kwa muda mrefu. Kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia muda huu ni wewe kuchukua nafasi. Ikiwa ulituma majina yako bado kuna taratibu ambazo hujazitekeleza, hujazikamilisha, basi tumia nafasi hii. Imebakia masaa machache sana kuelekea mnamo siku ya kesho katika dua hii, dua ya Nabii Yunus, dua ambayo bila shaka tunataraji kila mmoja aliyeweza kujisajili pamoja nasi katika watu 27 basi tutakwenda kufungukiwa katika yale ambayo waliofungwa. Wewe umefungwa, kazi zako haziendi vizuri, kazi zitakwenda kufunguka. Wewe ambaye uliofungwa biashara zako haziendi vizuri, biashara zinakwenda kufunguka. Kadhalika wewe ambaye uliofungwa na maradhi yasiyopona, basi bila shaka maradhi yanakwenda kufunguka. Kadhalika unakwenda kupona na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Wewe ambaye ndoa yako haina amani, haina utulivu, imefungwa na maadui wa usiku na mchana, basi bila shaka ndoa yako inakwenda kufunguka. Amani, utulivu, maelewano yanakwenda kupatikana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kikubwa zaidi kwako ni wewe kututafuta kupitia namba hizo. Chukua namba hizo za WhatsApp, mtafute moja kwa moja Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kumpigia simu kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp au uweze kuongea naye na aweze kupata taratibu za namna gani ya kuweza kujisajili. Mambo yawe ni mazuri kabisa. Lakini pia zipo namba.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa nilikuwa nataka niwakumbushe ndugu zangu ya kwamba wafahamu dua inafanyika ni siku ya kesho, kwa maana tarehe 8, na itakuwa baada ya sala ya magharibi.
Yalla. Ndio. Naam. Magharibi. Naam.
Yani kuanzia tu baada ya sala ya maghrib tutakuwa hewani mubashara live kabisa kupitia katika channel yetu hii.
Naam.
Kwa hiyo watufuatilie kuanzia hapo wale wote ambao wamejisajili pamoja nasi, ili tunyanyue mikono kwa pamoja tuseme na Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yetu itatanguliwa kwanza na kisa cha Mi'raj, kwa maana tutasimulia habari, yani kisa kile cha Mi'raj cha Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj kwa dakika kadhaa.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo tutakuwa na duaul khatmi, kwa maana dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu marhum zetu, ikiwa wazazi wetu, ndugu zetu wa karibu, vipenzi vyetu, tutamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awarehemu.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo sasa ndio tutaweka nia na tutaingia katika dua ya Yunus alayhi salatu wassalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Tunaamini kuanzia usiku wa kesho mpaka tunaamka asubuhi yake, kuna watu tayari Mwenyezi Mungu atakuwa kawaonyesha matukufu yanayopatikana katika dua hii.
Insha Allah.
Naamini hivyo, sina chembe ya wasiwasi, kwa sababu naamini Mola wetu yupo na ni msikivu, na kwa kuwa tunamuomba yaliyo mazuri, hakuna shida shekhe, hakuna shida hata kidogo.
Naam, ndugu natufuatilia, hakuna shida kidogo ikiwa tu tayari tunampelekea ni yule asiyeshindwa, halali mchana wala halali usiku. Maana yake ya kwetu anakwenda kufunguka. Ndugu yangu ambaye ulituma majina yako, imefanyiwa kazi na bado hauja kamilisha taratibu zile, basi tumia nafasi hii, kamilisha taratibu hizi muda huu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na wewe ambaye hujatuma majina ya marhum zako, basi tuma sasa, ili yaingie katika orodha ya baadhi ya marhum zako ambao watakaotajwa siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika dua hii adhimu kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Nini cha kufanya ni kuwasiliana na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia namba hizo za WhatsApp, uweze kutuma message au uweze kumpigia simu ili uweze kuzungumza naye, na utaratibu uwe ni wenye kufuatwa na kheri nyingi zipatikana. Lakini pia zipo namba ambazo unaweza kupigia simu moja kwa moja na ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yako katika hali iliyokuwa bora kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikualike nikwambie tukutane tena siku na nyakati kama hizi siku ya kesho katika dua hii, dua ya Nabii Yunus alayhi salam, jioni kabisa baada ya swalatul magharibi tutakuwa live. Maana yake usipitwe, fanya yako yote kwa muda huu, kwa muda wote huo, lakini ifikapo 12:30 kaa karibu na simu yako, na bila shaka ingia katika channel yako hii ya Sheikh Yusuf Diwan ili utupate tukiwa live. Kwanza kisa kitangulie, kisha turehemu marhum zetu, na kisha tuingie katika dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tena, endelea kuwa nasi kwa vipindi vijavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869730.